Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema ndio kwanza wameanza na wakati huu wametangaza vita dhidi ya kundi la wapiganaji la Kihouthi. Israel ndio kwanza imeanza kuendesha mashambulizi ya anga dhidi ya Yemen, Netanyahu anasema. Waziri mkuu huyo anasema kwamba wakati huu wametangaza vita rasmi na kundi hilo la wapiganaji wa Kihouthi huko nchini Yemen. Huku makombora kwenye mji mkuu wa Yemen Sanaa na mkoa wa Hudeida, Israel inaanza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ndege za kivita za Israel zimefanya mashambulizi 6 katika mji mkuu wa Yemen wa Sanaa ambao unadhibitiwa na harakati ya Yemen ya Ansarullah kwa maana ya Wahouthi ambao walikuwa wakifanya mashambulizi katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, mashambulizi hayo yamefanywa katika uwanja wa ndege ulioharibiwa vibaya, chanzo cha serikali kiliambia Sputnik siku ya Alhamisi. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limejipanga kwa ajili ya kufanya mashambulizi na ni baada ya tangazo la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwamba wanapaswa kufanya mashambulizi na wakati huu ni wakati ambapo wanatakiwa kuhakikisha kundi hilo ambalo ni kama vile yaliyotokea makundi kama vile Hamas pamoja na Hezbollah yanashambuliwa ipasavyo. Sisi ndio tunaanza nao, hatutawaruhusu kushambulia Israel siku hizi, leo na siku nyingine yoyote. Tutawapiga hadi mwisho wa uchungu, hadi wajifunze. Kama nilivyosema, Hamas walijifunza, Hezbollah ilijifunza na hawa waasi wa Houthi watajifunza pia, amesema waziri mkuu huyo wa Israel Benjamin Netanyahu akinukuliwa na gazeti la The Times of Israel. Netanyahu alisema kwamba wiki iliyopita Wahouthi ambao pia wanajulikana kama Ansarullah ambao wanatawala kaskazini mwa Yemen walitishia Israel kwa jibu sawia kwa mashambulizi yake yoyote. Msemaji wa jeshi la Wahouthi Yahya Saree alisema uhalifu unaoendelea wa Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza utasababisha mashambulio zaidi na operesheni za pamoja za Islamic Resistance huko Iraq. Hata hivyo, amesema kwamba Israel ambayo wakati huu wameweza kuishambulia na kuhakikisha shabaha zimefanikiwa, wataweza kufanya mashambulizi zaidi katika nyakati hizi. Yahya Saree, msemaji wa wapiganaji hao wa Kihouthi, amedai kwamba mamlaka za Wahouthi tayari zimeshaamua kupigana na Israel na kwamba wana uwezo na wana makombora ya kuweza kupambana nao. Hata hivyo, amesema kwamba kitendo cha kushambulia katika mji mkuu wa Sanaa na kuharibu miundombinu ya uwanja wa ndege ni kitendo ambacho ni cha kiuhalifu na kwamba watalipiza kisasi kikubwa kuliko hata walivyofanya mashambulizi katika kipindi kilichopita. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kauli ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ambayo amesema kwamba wakati huu ni kama vile tayari wameshatangaza vita dhidi ya kundi la wapiganaji wa Kihouthi huko nchini Yemen na kwamba wapo tayari kuhakikisha wanaliharibu kabisa kundi hilo kama ambavyo wamepambana na kundi la Hezbollah huko Lebanon pamoja na makundi mengine kama vile kundi la Hamas huko Gaza. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.